Kwanza nichukue fursa hii kwamba niwashukuru wananchi wa Micheweni kwa maana majimbo yote manne, na kwa kweli siku ya kwanza kuanzia saa 2 tulipofungua vituo mpaka saa 7 mpaka 8 tulikuwa na mfumo wa ufanyikazi, na tukasema kwamba tume ijaribu kufikiria ili jambo ambalo ili kuwafidia wananchi wapate muda mzuri wa kuja kutimiza haki yao ya kikatiba na kisheria. Lakini bahati nzuri siku ile ile kufika majira ya saa 9 kasorobo mpaka saa 9 mifumo yote ikawa imekwenda vizuri na vituo vyote vikawa vinatoa huduma nzuri kabisa. Na mpaka leo tunamaliza katika wilaya hii ya Micheweni mpaka sasa hivi, kwa kweli tume wamefanya vizuri, watu wote wamejiandikisha, na kwa kweli kile unapoona katika vituo hamna watu na hamna watu, na watu wote ambapo wamepata fursa hii kwa kujiandikisha. Lakini pia tunawashukuru tume kwa kutatua lile tatizo ambalo la kutokusoma takriban vitambulisho vingi ambavyo vilikuwa vinaonekana havisomi vimesoma, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeridhika. Na hapa sasa hivi nikiangalia saa yangu toka sasa 7:30 na vituo vinafungwa saa 10, bado muda upo, lakini wananchi kama unavyoona hawapo, wamemalizika. Kwa maana hiyo maana yake ni nini? Maana yake kila mtu kapata haki na fursa yake, aliyetaka mwenyewe kuja kujiandikisha, ambaye mwenye sifa amekuja amepata haki hiyo. Mimi nawashukuru, lakini nipende kuchukua nafasi hii kwamba lazima tufike pahala tujaribu kuheshimu taratibu na sheria. Hili zoezi la uandikishaji wahusika ni wale ambao waliotajwa kwenye sheria. Mkiangalia katiba ya Zanzibar, ukisoma sheria namba 5 mwaka 1985 ambayo ikaja ikafanywa mabadiliko kwa sheria namba 3 ya mwaka 2018 ambayo imemweleza nani mwenye sifa ya kuingia kwenye zoezi hili ama nani Mzanzibari mkazi. Sheria imesema wazi, lazima ili uwe sifa kujiandikisha kwenye daftari hili uwe umetimiza miezi 36 katika shehia unayoishi. Kwa maana hiyo unawezekana ukawa na kitambulisho cha Mzanzibari lakini hukukaa katika shehia ile husika, kwa maana unapoteza sifa. Na ukiangalia ile sheria namba 3 ya mwaka 2018 imeeleza wazi na imechachambua. Kwa maana hiyo niwashukuru wananchi wa Micheweni, na sisi kama Chama cha Mapinduzi tumeridhika, na nilizungumza kwamba tume iangalie utaratibu wa kufidia ile siku. Kwa kweli tumekwenda vizuri, lakini pia nawashukuru tume walichukua jitihada na wakasema kama ikitokezea bado wananchi wapo na muda ule wa saa 10 umefika wataongeza masaa. Kwa maana hiyo mimi niseme tu kwamba tuwashukuru wananchi kwa kujitokeza kwa wingi, wakiwemo wanachama wa vyama mbalimbali, maana mimi siwajui mtu mwanachama wake, na mimi najua wananchi, hili zoezi la kiserikali wananchi wamejitokeza na kwa kweli wamepata fursa. Na leo hii ikiwa kama msemaji wa Chama cha Mapinduzi hapa Zanzibar, ambaye tangu zoezi lilipoanza nipo mpaka sasa hivi nipo, tunamaliza kwa wilaya ya Micheweni. Kwa kweli nimepitia vituo vyote 25 tena mara mbili mara tatu, sikuona foleni yoyote ya watu isipokuwa mtu mmoja mmoja wanakuja kwa wale ambao walichelewa kidogo kwa sababu nyingine, lakini pia wanapata nafasi. Lakini mpaka sasa tuna masaa mengine zaidi ya matatu bado. Nichukue fursa hii tu kuwaomba tu wananchi, najua taarifa yangu itafika kwa wananchi waliobakia mitaani, bado muda upo, waje wajitokeze, waje kujiandikisha ili wapate haki yao ya kuja kuwachukua viongozi wanaowataka tukifika huko mbele ya safari Oktoba.
Unatoa wito gani kwa vyama vingine vya siasa ambavyo vyote vimeunga mkono kama zoezi limekwenda vizuri?
Amake bahati nzuri tuna msemo wa Kiswahili, mpishi mwenyewe anazungumza, lakini mlaji anaweza akazungumza vingine. Kwa hiyo mimi nawashukuru, na bahati nzuri ninyi kama waandishi mlipata bahati ya kuwahoji mawakala ambao hao ndio kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Uchaguzi, sheria namba 4 ibara ya 15 ambayo ndio inahusiana na masuala ya uandikishaji, kwamba kila chama kitawakilishwa na mawakala husika kwenye vituo, na mawakala tumewaona, na bahati nzuri maelezo ya mawakala pia wameridhika na uandikishaji na jinsi tume ilivyojipanga, na sisi tumeridhika, na kama walivyoridhika vyama vingine, basi tunahisi kwa eneo hili la Micheweni ambapo Zoezi hili kwa mwaka huu utakuwa ndo la mwisho la uandikishaji, tunaelekea tena kwenye uchaguzi. Basi kwamba tusubiri sasa wananchi baada ya kujiandikisha hawajamaliza kazi. Kazi yao ikifika Oktoba ambapo tume ya uchaguzi itasema, basi wananchi wajitokeze kwenda kupiga kura na kuwachagua viongozi ambao wao wanawahisi watawasaidia na watawaletea maendeleo.
Mwisho kabisa, wito gani kwa?
Au wito wangu kwamba tuendelee kudumisha amani. Tumeona hapa leo Micheweni kumetulia, kila mtu kapata fursa, kapata haki ya kujiandikisha, na kwenye ikifika siku ya kura hivyo tujitokeze kwa amani na utulivu, tukatimize wajibu wetu na tukatimize haki ya kupiga kura. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana wananchi wa wilaya hii ya Micheweni kwa kujitokeza kwa wingi, lakini kwa kuwa watulivu, amani na utulivu imetamalaki, na mnaona hapa paka watoto wanaendelea shughuli zao kama kawaida za kujipatia elimu. Basi sisi kama wadau wa uchaguzi na wadau wa tume ya uchaguzi tumeridhika kama Chama cha Mapinduzi, wananchi wote kwa kupata nafasi kujiandikisha kwa wale ambao wenye sifa waliotajwa kwa mujibu wa sheria ya tume ya uchaguzi, sheria namba 4 ya mwaka 2018.
Shukrani.
Asanteni sana.
Kuna kingine umesahau?